Inajitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Wiki hii makala ya Maji ni Uhai inaangazia juhudi za serikali katika mchakato wa kuondosha majitaka na usafi wa mazingira. Utekelezaji huu unafanyika kupitia mradi wa mfumo rahisi wa uondoshaji wa majitaka majumbani ambao umeanza kufanya kazi katika kitongoji cha Vingunguti jijini Dar es Salaam.
Huu mradi tuliotoka kutembelea unaitwa ni mradi wa mfumo rahisi wa kuondosha maji taka majumbani. Kiingereza tunasema simplified sewerage system. Huu unahusisha kukusanya maji taka majumbani, zeni kuna mtandao tunauleta hadi mabwawani. Mfumo huu unahusisha tunakujengea chemba, zeni kuna chemba ya mtandao inapokea inapeleka majumbani. Kwa nini mradi huu upo Vingunguti? Mradi upo Vingunguti, kwanza mwanzoni kulikuwa kuna Vingunguti kuna hali ya high water table, hali ya maji maji. Kingine ni maeneo ambayo hajapangika. Kwa hiyo kama hajapangika, gari ya maji taka kufika haliwezi likafika. Kingine huwa kuna utiririshaji holela wa maji taka. Kwa hiyo kwa kuleta mfumo huu kwa moja kwa moja umesaidia, kwanza umepunguza magonjwa ya milipuko, pia hali ya usafi wa mazingira kwa eneo la Vingunguti umeimarika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wananchi wananufaika kwa kiasi kikubwa.
Serikali kupitia watendaji wake wa kitongoji cha Vingunguti wamesimamia mradi kikamilifu na kuhakikisha utekelezaji wake unakuwa wa faida na kuleta manufaa kwa wananchi.
Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai.
Hapa wanatuelezea ni kwa namna gani mradi huu umewasaidia wananchi kuondokana na kero walizokuwa wanakumbana nazo na kuboresha maisha yao kwa kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Huu mradi tuliupokea katika mtaa wetu wa Kombo kwa kuona kwa sehemu nyingine mitaa mingine wanavyonufaika, afu tukiangalia katika mitaa yetu sisi una mashaka mashaka kidogo, na katika afya haipo sawa, kuna utiririshaji wa maji taka. Tukabidi tuombe huu mradi katika mtaa wetu wa Kombo kwa kuhitaji, ili kuwe kuna afya ambayo matumizi yaendelee kuwa katika hivi vyote tutakavyovipata, kwa sababu haya matumizi yake, maji yote ya kufulia yanamwagiwa kwenye choo, vya kuoshea vyombo yanamwagiwa kwenye choo. Alafu ni mfumo ambao unaosababisha hata watu kunyonya kila mara kila mara, kuita magari yanakuwa hayaitwi. Ndipo ndo tulichovutiwa katika huu mradi mtaa wetu wa Kombo.
Wa kuondosha maji taka majumbani unaofanywa na DAWASA umekuwa na manufaa makubwa katika kata ya Vingunguti kwa kusaidia wananchi kuondosha maji taka yao na kwenda katika sehemu sahihi ya kuchakata maji hayo. Awali kata ya Vingunguti tulikuwa tuna mfumo huu katika nyumba tu chache ambazo zilikuwa ni 100 ikiunganisha pamoja na kata ya Mji Mpya. Lakini kwa sasa kwa kata ya Vingunguti mtaa wa Kombo tumeweza kufikia nyumba 250 ambazo zimeunganishwa na mfumo huu rahisi wa kuondosha maji taka majumbani. Pia tulikuwa kata ya Vingunguti tunapata changamoto ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama kipindupindu, lakini kwa kupitia mfumo huu na uchakataji wa haya maji imetusaidia sana kuweza kuwasaidia wananchi waliokuwa na machangamoto ya kuondoa maji katika majumba yao kuweza kufikia huduma hii na kuipata kwa urahisi na gharama ambayo ni nafuu. Pia imesaidia sana kupunguza kero za utiririshaji maji taka katika majumba ambayo ilikuwa inatokea sana kutokana na kwamba kata ya Vingunguti ni kata ambayo ina high water table katika ardhi, kufanya kwamba hata mashimo ya makaro ya maji taka yanawahi kujaa mapema na hivyo kufanya jamii iwe na gharamika kutoa maji mara kwa mara. Lakini kupitia mfumo huu gharama yake wanailipia kwa mwezi, lakini inawasaidia kutoa maji moja kwa moja kwenda kwenye mabwawa ya kuhifadhia maji taka.
Katika eneo la utendaji wangu kazi, mradi huu umenisaidia sana kwa sababu umenipunguzia kero za wananchi katika upande wa utiririshaji maji na masuala ya vyoo kujaa, makalo, kwa sababu kupitia mradi huu tumeweza kupata njia ya kisasa ya kuweza kusafirisha zile maji taka kwenda sehemu husika. Kwa hivyo kwa sisi hapa mtaa wa Kombo Especially kwenye utendaji wangu kazi, mradi huu umenirahisishia sana kazi katika jambo hilo.
Huu mfumo una urefu wa kilomita 6. Tumeweza kuunganisha vyoo 310 ambao tunahudumia, ambao wananufaika wa familia zaidi 1300.
Kwa hapa Kombo ni mradi ambao umekuja kututoa kimasomaso na umekava sehemu kubwa sana kiasi kwamba umeweza kufika hata kwa mtaa jirani wa Mji Mpya, umeweza kutubeba sana.
Wananchi wetu walipokea huu mradi kwa sababu wameona utakuja kutuletea kama faida, maanake ile kila mwingine, kuna nyumba nyingine kila baada ya mwezi anahitaji anyonye.
Kabla ya vyoo hivi kujengwa, shida iliyokuwepo ni kutafuta magari ya kunyonya maji taka. Utakuta unagharamikia gari, gari haiji kwa muda ule mwafaka. Lakini toka mradi huu ulivyoanza, hakuna ile hali ya kutafuta gari tena, maji yanaenda moja kwa moja.
Wakazi wa Vingunguti ambao ni wanufaika wa moja kwa moja wa mradi huu wameeleza kuridhika kwao baada ya kuletewa mifumo mipya ya uondoshaji maji taka majumbani mwao.
Kabla ya vyoo hivi kujengwa, yani ardhi yao kulikuwa inabomoka vyoo inatitia, lakini toka waanze huu mradi vyoo havititii na wala gharama zingine ndogo ndogo zinakuwa hazipo kwenye ujenzi wa vyoo mara kwa mara.
Kwa sababu mara ya kwanza tulipokuwa kule tulikuwa kinajaa maji, tumehamia huku, matumizi mazuri, tunahakikisha wakati wa kuingia chooni hatuingii na viatu vyetu, ndala zipo, tunamwaga maji ya kutosha, tuna enjoy, tunafurahia mazingira mazuri.
Hamna nani, hamna sijui shida, vifaa tunanunua, tunapiga deki vizuri. Yaani vyoo vyetu kwa kweli vizuri, vinaridhisha. Choo chetu kusema kweli hakina nani yoyote, watoto wanajisaidia vizuri hadi wakubwa. Mvua ikinyesha, yani hamna sijui eti sijui labda vivubuke sijui vyoo, hamna. Yaani maji pale bombani si yanatoka, kwa hiyo tuna nani maji, ukienda chooni tuna nani maji, maji yanaenda chooni kama kawaida.
Pamoja na kuletwa kwa mfumo huu rahisi wa uondoshaji wa maji taka majumbani, ni jukumu la wakazi wa Vingunguti na wanufaika wote kuilinda miundombinu ya mradi huu ili kuwezesha mifumo hiyo kufanya kazi kwa ufanisi. Serikali inatoa rai juu ya swala hili.
Kwa hiyo huu mradi umefanya kazi kwa kiasi kikubwa, lakini tunawasihi sasa wananchi wa Vingunguti kwenye matumizi wawe na matumizi bora ili mradi uendelee kuwa imara zaidi, maana kuna changamoto wanaweza wakaweka takataka ngumu kwenye mfumo. Kwa hiyo wakiwa waweke taka ngumu kwenye mfumo, unasaidia mfumo unafanya kazi vizuri na kuondosha kero kwa wengine. Kwa hiyo ndio nawasihi tu wananchi wa Vingunguti, lakini kwenye issue ya coverage, miradi ikamilika yote itakuwa tumekava eneo kubwa la Vingunguti na hali zao zitaimarika.
Nawaomba wananchi waweze kulinda mradi kwa sababu mradi hauwezi kufanikiwa pasipo wao kuutunza. Tunashauriwa katika mradi huo tusitupe taka ngumu, tusitupe yani vitu vigumu vigumu kwenye mabomba yale ya miundombinu. Tusifanye hivyo kwa sababu tunatakiwa tushirikiane pamoja kuutunza mradi ili uendelee. Unahitaji uangalizi mkubwa.
Tunashukuru serikali, wananchi wa Vingunguti kwa kutuletea mradi wa vyoo, sababu unatusaidia na maji taka yanaenda sehemu husika, hatupati tena tabu ya kutafuta magari ya kunyonya maji taka. Kwa hiyo tunaishukuru serikali.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia kuweza kusambaza miundombinu hii kwa kata nzima ya Vingunguti.
Kama tulivyotembelea ni baadhi tu ya eneo la Vingunguti ndio tumefikia, lakini kuna mradi mwingine unakuja utaweza kuunganisha nyumba 1000 kwa mtaa wa Kombo pamoja na Faru. Kwa hiyo miradi hii ikamilika moja kwa moja itakuwa tumesevu wananchi wote wa Vingunguti na swala la usafi wa mazingira itakuwa limeimarika na afya zao zitakuwa zimeimarika.
Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu.
Kwa upande mwingine, serikali kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwa mkoa wa Dar es Salaam DAWASA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji kwenye wilaya tofauti mkoani humo ikiwemo wilaya ya Mkuranga na vitongoji vyake.
Ni jukumu letu sote tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu.
Utekelezaji huo ni pamoja na ujenzi wa kituo cha kusukuma maji kiitwacho kitaalamu kama booster pump na tenki kubwa la kuhifadhi na kusambaza maji maalum kwa wakazi wa Mkuranga lenye uwezo wa kubeba zaidi ya lita milioni 1 za maji.
Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee.
Mkoa wetu wa Mkuranga unahudumiwa na hili tenki hapa juu, na tanki hili limejengwa kwa kutumia fedha za ndani za mamlaka ya maji ya DAWASA, na mradi huu umehusisha ujenzi wa chanzo, kwa maana ujenzi wa booster house, kituo cha kusukumia maji, lakini pia umehusisha ujenzi wa tanki hili kubwa ambalo lina ujazo wa lita za ujazo milioni 1.5. Na ukiangalia kwa Mkuranga kama Mkuranga, mahitaji ya maji ni lita milioni 1.200,000 kwa siku. Kwa hiyo tanki hili lina uwezo wa kuhudumia kwa siku na bado maji mengine yakabaki. Lakini sio hivyo tu, kwa ujenzi wa tanki hili tumeweza kuongeza wateja takriban sasa hivi tunafika household au nyumba kama takriban nyumba 3,000. Hapo kwanza kulikuwa kuna tanki dogo ambalo lilikuwa linalisha takriban nyumba kama 200, 300 hivi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaona kwenye eneo la Mkuranga kupitia DAWASA tumeweza kusogeza huduma karibu na huduma inaendelea kuimarika, na tunahudumia katika kata 7 kwa ujumla. Na sasa hivi tuko katika kata ya Mkuranga, tuko katika kata ya Mwanambaya, kata ya Kiparang'anda, kata ya Mipeko, tuko pia katika kata ya Vikindu, na tuna mradi wa fesi ya pili. Kwa maana mradi huu sasa hivi ni fesi ya kwanza ambao umekamilika. Tunaenda fesi ya pili ambayo tutatoka Mkuranga kwenda mpaka Kongowe. Kwa hiyo vijiji vyote vya katikati hapa Mkuranga Tukongowe, kwa maana Kisemvule, kote kutakuwa kunapata huduma ya maji safi na salama kupitia mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA.
Ithibati zimeongezeka mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee.
Sambamba na hilo, wakazi wa Mkuranga wamekuwa wakifurahia upatikanaji wa maji na kuishukuru serikali kwa juhudi zake za dhati katika kuwasaidia wananchi wake kwa kuhakikisha huduma hii muhimu inawafikia kwa uhakika.
Na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu.
Hapo awali changamoto kubwa ya maji, tulikuwa tuna maji tunatumia maji ya chumvi. Maji yalikuwa ya shida sana, tulikuwa tunapata mgao zaidi ya siku 3, siku 4, lakini tunashukuru baada ya kuanzisha mradi huu mpya maji tunapata kwa mgao ulio sahihi.
Na kwa sasa hivi tunawekeza nguvu zaidi kwenye kusogeza huduma kwa wateja kwa sababu tanki limeshakamilika, na hivyo nguvu kubwa sasa hivi na hususan kwenye mwaka wa fedha unaokuja, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA inalenga zaidi kwenda kuwekeza kusogeza maji sasa, kwa sababu maji tayari yanafika kwenye kituo hiki hapa, kwa maana kwenye tenki. Sasa hivi nguvu kubwa tunaelekeza ni kuhakikisha sasa tunafikisha majumbani, kwa maana sasa walengwa ambao ni wananchi waweze kupata huduma hii ya maji safi na salama.
Maji safi salama kwa sasa hivi tunayoyapata tunatumia kwa shughuli mbalimbali, kwa kumwagilizia, watu wanajengea. Maana ukiangalia sehemu kubwa kama tofali ukifyatulia matofali maji ya chumvi inakuwa sio salama kwa ujenzi. Kwa sasa hivi tunapata maji safi na salama ambayo sio ya chumvi. Kwa hiyo wanaotumia tofali kufyatua wanafyatua kwa kutumia maji safi na salama, ambapo tunapata uhakika wa tofali na tunaweza tukazitumia.
Mpaka hapa, makala ya Maji ni Uhai imekupitisha kwenye miradi kadha wa kadha ya maji iliyotekelezwa na wizara kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia DAWASA.
Tuilinde miundombinu.
Usikose kujiunga nasi wiki ijayo ambapo tutaangazia mkoa mwingine na kuona kazi hii adhimu ya kuwahudumia wananchi inavyoendelea.
Na utoaji wa huduma bora mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.